Ni walemavu wa miguu kutoka halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara wakionyesha furaha yao baada ya kupatiwa miguu bandia kutoka kwa mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini Hawa Ghasia. Wakizungumza mara baada ya kurejea Mtwara wakitokea jijini Dar es Salaam ambako walienda kwa ajili ya kupatiwa matibabu, wamesema kabla ya kupata miguu ya bandia walikuwa wanatembea kwa shida na kushindwa kufanya shughuli zao za kimaendeleo.
Nilikuwa na changamoto kubwa sana kulingana na umri niliokuwa nao, alafu pia mwili nao vile vile ilikuwa sijisikii raha. Unaona? Nilikuwa nafanya kazi kama kawaida, sasa maumivu yalikuwa yanachanganyika, uchovu wa kazi, uchovu wa matembezi, ikawa vinaniharibu hivyo vitu. Kwa hiyo ilipotokea msaada kama huu, nashukuru.
Nashukuru, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu ametusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Hatukuwa na uwezo wa kusema kwamba tungepata mamilioni ya kununua mguu, na tunamshukuru yani tena sana, hatuwezi kusema ni kwa kiasi gani, yani ametusaidia sana, tunamshukuru.
Nilikuwa najisikia vibaya. Kwanza unaumwa mikono inashindwa shindwa, kitembea kama unatoka hapa mpaka sokoni shughuli yake ndefu. Sasa hivi nashukuru kwa sababu nimepata kiungo cha pili cha kunisaidia kutembea.
Akikabidhi miguu hiyo kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini Hawa Ghasia, makamu mwenyekiti wa halmashauri hiyo Ahmadi Chingoda amesema kabla ya kukabidhiwa walemavu wote walisafirishwa mpaka hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya vipimo.
Jamaa zetu ambao wamepata matatizo ya ulemavu kuwapeleka kule Dar es Salaam kwa ajili ya kupata miguu ya bandia. Kwa hiyo yeye kama mbunge amfanya utaratibu huo, na sisi kama mheshimiwa madiwani akatuagiza tumsaidie kwa tafuta wale ambao wamepata matatizo, tukawapata. Kaandaa utaratibu wa usafiri, wakaondoka wakawa Dar es Salaam, na Mwenyezi Mungu amejalia wamekwenda, wamefanikiwa na wamepata taratibu zote zimekamilika.
Kwa hiyo siwezi, yani nashindwa namna kumshukuru kwa sababu najua, kwa sababu ile miguu gharama yake ni kubwa sana, kwa sababu mmoja wapo ni mwalimu wa shule ya msingi na amepata ajali yupo kazini, lakini mpaka leo hakuwa na mguu. Sasa nikashangaa hivi mwalimu ashindwa kununua mguu, kumbe bei yake ni mbaya sana, siwezi kujua ni shilingi ngapi. Lakini mheshimiwa mbunge, yani kama mtu maskini ukamkatajiri, kwa sababu mheshimiwa mbunge ametoa hiyo ofa na amepata na yeye. Kwa hiyo nashukuru sana. Yaani sasa hivi mpaka wanatembea wenyewe, hata kama bado hawaja improve, ili wakifanya mazoezi siku mbili tatu, nadhani sasa hivi itakuwa wanatembea kabisa. Kwa hiyo
Mahitaji kwa watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali mkoani Mtwara bado yanahitajika, hivyo wito kwa wadau mbalimbali kujitokeza na kuendelea kuwasaidia kulingana na mahitaji yao.